Kaunti ya Kisii imetambulishwa kama mojawapo ya maeneo ambayo hayajatilia maanani maslahi ya watu walio na ulemavu, hali inayowanyima fursa ya kuingia katika majengo na kupata huduma. Akiongea mjini Kisii wakati wa hafla ya usambazaji viti vya magurudumu ambapo watu 450 walifaidika, mkurugenzi wa wakfu wa Walkabout Carol Mureithi alikosoa kupuuzwa kwa sheria zinazoyataka majengo kuwa na vifaa vya kuwawezesha watu walio na ulemavu kuingia kwa urahisi. Alibainisha kuwa hali hii imesababisha watumiaji wa viti vya magurudumu kutengwa kutoka kwa maduka ya rejareja na maeneo mengine. Mureithi pia alitaja changamoto zinazowakabili watu walio na ulemavu katika kupata vyeti vya kubainisha ulemavu na ukosefu wa mafunzo ya kutosha kwa watoto walio na ulemavu ili kuwawezesha kujitegemea.
Saa hii Kisii mahali ya mlemavu ku access ni ngumu sana, na ni Kisii. Saa hii ukienda hata kwa supermarket ni ngumu sana ku access Kisii ukiwa mlemavu. Walemavu si kusema hatupendi kwenda happy, tunapenda kwenda happy hata sisi, lakini hakuna mahali unaweza ingia, zote ziko juu. So in case, why do you think that mlemavu hana haki? So tukijenga mahali, okay, mumeweka sheria, lakini sheria zinaangaliwa, haziangaliwi. Sasa hii tunaweza pata mahali huwezi lala, hakuna mahali unaweza access room ya wheelchair, but it's a high time we think tuweza wasaidia walemavu aje, hata kama ni biashara ndogo ndogo. Unapata serikali yetu, okay, inajali wa mama na watu wa bodaboda, lakini ukisikia hakuna mahali walemavu wamefanya nini, wametajwa. So wanaweza fanya nini? Hata wao wa target walemavu juu ni wengi.